Majaji wanakuwa na shida. Umetoka kwa nyumba, umekula chakula mzuri, umefika pale parliament, unaanza kutapika kwa gari. Kwa sababu gani? Sewage inapita. Wale watu wa kuosha magari, Mr. Speaker, wanaosha mafi. Kwa sababu huyo mtu anajiita Sakaja Mr. Peoples. Inafaa hata Sakaja hafai kuimpeachiwa. Inafaa atandikwe viboko akipelekwa kule Sugoi. Viboko karibu 850. Yaani Mr. Sakaja ameweka ma MCA wote kwa mfuko. Ndio unaona ma MCA wanaogopa kuimpeach Gachagua. Ati mimi nani Sakaja. Sakaja, sorry. Sakaja na Gachagua zinafanana. Gachagua pole. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Sakaja, upende usipende, Nairobi sasa farasi ni mbili, Mama Agnes Kagure na Babu Owino. Na hao watu wataletwa, wanaweza kutana hapo. Wewe unaweza kuja hapa ujionyeshe wewe sasa ndio unajua siasa sana, ukute Babu Owino na Mama Kagure wamefanya coalition, utakimbia? Utaenda wapi?
Yes, candidate.
Tunasema hivi, nyinyi Agnes Kagure, Babu Owino, nyinyi wote ni viongozi wa Nairobi. Hapo mbele ikifika, mjipange, na kila mtu akiamua kwenda kivyake, hao wananchi ndio wako na kura. Mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, nataka niongee mambo ya corruption ama niongee mambo ya CDF. Mr. Speaker, mimi sioni haja pesa itolewe kwa MP ipewe magavana. Hawa magavana ndio wezi number one. Kakamega County inapewa pesa mingi, lakini kuna mwizi anaitwa Barasa, kazi yake ni ugunisimu. Ati ukiongea unagongwa, ukiongea unagongwa, ukiongea unagongwa. Mr. Speaker, mimi nataka naongea kwa sababu mimi naendaga kule Kakamega, najua wale vijana wamekuwa viwete kupitia Barasa. Unajua nyinyi mnakaa hapa Nairobi hamjui.